Mungu huyu hajageuka. Mungu huyu hajabadilika. Mungu huyu bado anasimama hata sasa ya kuwa ni Mungu asiyebadilika. Wakati alipojitokeza kama Kristo, akasema Kristo yeye yule jana na leo na hata milele. Maana yake ni Mungu huyo asiyobadilika. Huyo ndio unamwabudu. Kwa nini uwe na hofu? Kwa nini uwe na mashaka? Kwa nini uwe muoga? Wakati yeye yupo, anakuaminisha yu pamoja na wewe. Anahitaji kusimama na wewe wakati ukimthibitisha kwamba ninaye ninayemwamini yu hai. Anataka ukiri huu, ukiri wako huo ndio atasimamia huo. Kwenye ukiri huo atajifunua na watu wamjue ya kwamba yuko Mungu anayeabudiwa na huyo. Mungu anahitaji sifa kama hujui. Na Mungu anahitaji mpaka uguswe. Kule taifa la Israeli walipokuwa Misri, kulikuwa na makaburi ya Waisraeli kule, maana yake waliuawa. Maana yake nataka kukueleza hivi kwamba lile tendo la kuguswa wewe, hilo sio tatizo kwa Mungu. Tendo linalotoka kwenye kinywa chako baada ya kuguswa ndilo tendo la msingi. Una nini wakati umeguswa? Una nini? Unamtamkaje Mungu? Unawaaminisha watu vipi huyo Mungu wakati unaguswa wewe? Mungu mwenyewe unamwaminishaje kwamba hakika wewe uko pamoja nami kama neno lako lisemavyo mpaka ukamilifu wa dahari? Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu usiyobadilika. Mungu anataka hiyo, anataka ujasiri huo. Na ndio maana wakati mwingi Mungu anasema angalieni jamani mwe, msije mkautupa ule ujasiri wenu wa kwanza. Maana uwezo umempokea Yesu. Unamuona Yesu ndio moto ulao. Unamuona Yesu ndio kila kitu. Unamuona Yesu hashindwi. Unamuona Yesu ni mshindi. Huo ujasiri Mungu anataka utembee nao. Unatembea nayo kila itwapo leo, unatembea nayo. Unaona Mungu ya kuwa ni jasiri. Unaona Mungu ana majibu ya maisha yangu. Unamuona Mungu yuko upande wangu. Unamuona Mungu ndio mtetezi wangu. Unamuona Mungu ni kila kitu cha maisha yangu. Yeye ni mwanzo na mwisho wa mimi. Unamuona hivyo. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Yesu anataka sifa, utukufu anataka apewe yeye. Ndio maana unatakiwa ukitendea matendo makuu